Wanafamilia wa KingoFarm, wale wote ambao mnanitazama leo hii, ninataka nizungumzie kwa ukaribu kabisa jinsi ambavyo unaweza ukazuia kabisa miharo shambani kwako. Hii video nisikilize vizuri kwa umakini, nadhani utakwenda kumaliza hili tatizo. Shida kubwa ya kwamba wengi sana tukiwa tunaona kuku wapo sawa, hawaumwi homa yoyote ile, huwaga tunakuwaga ni kama vile tumerelax, yani tunaenda na kuku vizuri, wakati ule muda inatakiwa uwe unapambana sana kuku wako wasiweze kupata homa yoyote ile. Sasa hii video nisikilize mpaka mwisho, nitakupa mbinu nzuri kabisa ambazo unaweza ukazitumia ili uweze kuzuia miharo shambani kwako. Sasa kwanza kabisa nianze na jambo moja kwamba hakuna ugonjwa wa muharo, yani hakunaga ugonjwa ambao unaitwa ni muharo, lakini miharo ya kuku ni ishara ya kwamba kuku wako kuna ugonjwa fulani anaumwa. Baadhi ya magonjwa ambayo huwa yanaonekana kupitia miharo ni kama vile kideri, utakuta kuna muharo wa kijani, lakini pia kuna ugonjwa wa gumboro. Kuku wakipata gumboro pia huwa wanahara muharo mweupe. Lakini pia kuna ugonjwa kama vile ugonjwa wa typhoid, ugonjwa wa kipindupindu, kuna magonjwa kama vile magonjwa ya coccidiosis. Ni magonjwa ambayo yanaonekana kupitia rangi za vinyesi. Ndio maana tunasema kwamba mara nyingi sana hata nadhani wewe ukiingia dukani kutafuta dawa unaweza ukasema kwamba kuku wangu ana muharo fulani, ukapewa dawa moja kwa moja bila ya hata kuambiwa labda hilo tatizo ni tatizo fulani. Sasa vitu vingi ambavyo huwa ninaviona labda wafugaji tunakosea kwa namna moja au nyingine ni kwamba tunajikita sana kwenye dalili moja, na muda mwingine rangi za hii miharo zinaweza zikafanana. Kuna dalili nyingi za kuangalia mpaka baadaye ukathibitisha kwamba huu ugonjwa labda ni typhoid, huu ugonjwa labda ni kideri. Kuna dalili nyingine pia huwaga zinaambatana nazo ikiwemo homa, kushusha mabawa, ikiwemo labda kutoa udenda, vitu kama hivyo hapo huwaga vinaongozana navyo, ndivyo ambavyo vinapelekea kujua kwamba huu ni ugonjwa fulani. Na muda mwingine hata dalili nyingine zikawa ni ndani, mpaka umpasue kuku ndani ndipo uone. Kwa hiyo kwa sababu wafugaji wengi hatuna maabara, hatuna access ya kuweza kupeleka kuku wetu wakapimwe maabara ili kujua kwamba tatizo ni lipi, ndio maana huwa tunatumia sana kwenye miharo. Lakini pia ninapenda kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa elimu ya ufugaji. Kama kunakutana na changamoto nyingi za ufugaji, unaweza ukajiunga na sisi, namba yetu ya simu hiyo hapo, kwa kutupigia, kisha tutakuunga kwenye kundi. Utapata hii elimu kwa muda wa miezi miwili kwa shilingi 5,000. Vile vile pia tunavyo vitabu ambavyo vina elimu bora kabisa ya ufugaji. Tuna kitabu cha tiba za asili. Humu ndani utapata tiba zote za asili ambazo zinatibu magonjwa yote ya kuku. Lakini pia tunacho kitabu cha safari ya ufugaji ambacho ni mwongozo mzuri sana kwa mfugaji ambaye anaanza kufuga hasa kuku wa kienyeji na chotara, kitakusaidia sana. Lakini pia hichi kitabu kina kanuni bora kabisa za kuchanganya chakula, kitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukachanganya chakula wewe mwenyewe ili uweze kupunguza gharama, lakini pia chakula chenye ubora. Pia tunacho kitabu cha ufugaji wa broiler. Hiki kitabu kinamfaa sana mfugaji wa broiler. Tukiendelea na mada yetu namna ambavyo unaweza ukadhibiti magonjwa. Kwanza kabisa ninaweza nikasema uwe makini sana na mazingira. Kabla sijakutajia tiba za asili ambazo unaweza ukazitumia kama kinga ya magonjwa, kitu cha kwanza kabisa inatakiwa uwe vizuri sana kwenye kuzuia mazingira ambayo yanaweza kapelekea magonjwa kama vile usafi wa vyombo, kuosha vyombo. Kuna baadhi ya vyombo vya maji ukivifungua hivi kwa ndani, kwa mfano angalia hiki chombo hiki ukikifungua kwa ndani.
Kwenye hili eneo hili unakuta kabisa linatoa uteute. Sasa huu uteute ni chanzo kikubwa sana cha magonjwa ya kuhara kama vile magonjwa ya tumbo, kipindupindu. Kwa hiyo unaweza kuona kuku wako unawapa dawa, unawatibia vizuri, kumbe vyombo ndio vichafu na kuku wako hawaponi. Kwa hiyo hii ndio shida kubwa sana unakutana nayo. Kwa hiyo osha vyombo asubuhi na jioni, ili mradi tu visiwe vichafu, visiwe na uvundo kama huo hapo. Pili, matumizi ya maji. Tumia maji ambayo ni safi na upende sana kutumia maji ambayo yanatiririka, yani maji ya kuchota bombani. Hayo ni maji mazuri sana. Usipende kutumia sana maji ambayo tunasema kwamba ni ya mvua. Hayo maji sio mazuri. Lakini jambo jingine ni kwamba, na jambo jingine muhimu kabisa ni chanjo. Chanjo, hasa chanjo ya gomboro. Sasa wapo watu ambao ukiwapa kuku wako chanjo hizi za dukani unakuta kuku wako wanakufa, hasa hawa kuku wa broiler. Mara nyingi sana ukiwapatia chanjo huwa wanakufa. Sasa sisi tunayo chanjo ya asili. Sisi tunazo chanjo zote za asili, chanjo ya Newcastle, chanjo ya kideli, kuna chanjo ya ndui. Zote chanjo za asili tunazo. Kwa hiyo ukipata kitabu chetu kile cha tiba za asili utakutana na hii chanjo. Basi jitahidi hata wapatie hizi chanjo za asili kuku wako, ili wasipate hayo magonjwa kama vile ya kuhara. Lakini pia banda lako, ujenzi wa banda uwe mzuri, kwa sababu kama mvua itaingia bandani basi utapata magonjwa ya kokudiosis. Na jambo jingine ambalo ni la muhimu sana ni utawapa mchanganyo ambao ni kinga ya miharo. Hizi ni chanjo za asili ambazo zitakusaidia kuweza kuzuia miharo kama utakuwa mazingira yote ya mwanzo hayo umeweza kuzuia. Ukichukua majani ya mpapai, utachukua majani ya mpapai, majani matatu ya mpapai, utachukua kitunguu saumu kimoja, halafu kisha utaandaa mkaa, utauponda ponda ule mkaa wa uwe kama kwenye unga, utachukua kijiko kimoja, kisha utachanganya hivi vyote, utachanganya kwenye maji lita 10. Sasa sikiliza vizuri, huu mkaa kama kuku wako ni vifaranga wadogo, labda kuku wa kienyeji, wakiwa chini ya umri wa wiki 3 usiweke. Lakini kama unafuga broiler usiwawekee huo mchanganyo wa huo mkaa. Huo mkaa usiweke, wawekee tu majani ya mpapai na kitunguu saumu. Lakini kama una kuku chotara basi wakiwa na wiki 3, wakifikisha wiki 3 utawawekea huo mchanganyo. Uzuri wa hili huu mkaa, kwa nini mkaa ninasema kuna baadhi ya kuku wapatie, kuna baadhi ya kuku usiwapatie? Kwa sababu broiler huwaga wanakuwaga na mwili mkubwa, lakini bado usukumaji wao wa damu unakuwaga ni mdogo. Kwa hiyo ni kuku fulani ambao wanakuwaga na pressure sana. Kwa hiyo kama ukiwapatia huu mchanganyo wa mkaa ni kama vile unaongezea base zaidi kwenye mwili wao na kuwafanya reaction, yani mwili kufanya kazi ushuke chini kidogo. Kwa hiyo ndio maana ninasema usiwapatie. Huo mchanganyo ni mzuri kuwapatia kuku chotara na unazuia vizuri kabisa hiyo miharo. Na sio kila siku uwapatie, kwa wiki huu mchanganyo unawapatia mara moja tu, kwa wale ambao utachanganya majani ya mpapai, unga wa mkaa pamoja na kitunguu saumu kwa wiki wapatie mara moja. Lakini kama hutoweka unga wa mkaa, basi kwa wiki unaweza ukawapatia mara mbili mara tatu. Huu mchanganyo utakusaidia kuweza kupunguza kasi ya haya magonjwa ya kuhara.